أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. Thumma الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi bismillahir rahmanir rahim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tungali nazo darasa zetu juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, namna alivyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama moja ya mfululizo wa wajumbe wa Mwenyezi Mungu kuja kumfafanulia mwanadamu namna ambavyo Mwenyezi Mungu anataka tuishi na sio tuishi kwa namna tunavyotaka sisi. Tumeona kwenye darasa yetu iliyopita kwamba mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni na kuna madhumuni na malengo ya kuumbwa kwake. Na kwa kuwa dhumuni na lengo analo Mwenyezi Mungu liqaidati lutfi, ni lazima yeye Mungu atufafanulie hayo malengo yake, dhumuni la kutuumba ni lipi. Kwa kuwa ni wajibu kwake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametekeleza wajibu huo. Cha kwanza alipotuumba alituumba na akili kama mjumbe wa kwanza unaoweza kufafanua matakwa ya kimbingu, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mada ya akili ni pana, sio tuliyotembea nayo. Lakini mjumbe wa pili tumesema ni vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika Jibrail amekuwa akileta wahai kwa baadhi ya wateule ulimwenguni, na mafundisho yale yakahifadhiwa kwenye vitabu kama Zaburi, Injili, Suhfu Ibrahima wa Musa, Quran na vitabu vingine ambavyo vinatajwa katika historia kwamba vimewahi kumuongoza mwanadamu katika ulimwengu, lakini vikiletwa kwa manabii, na ambavyo ni maarufu ni vitabu vinne ambavyo ni Taurati, Injili, Zaburi na Qurani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini njia ya tatu, ndugu zangu, ni kuletwa kwa manabii, kuletwa kwa mitume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa lengo la kufafanua matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mwanadamu, namna anavyotakiwa kuishi kwa matakwa ya Mungu na Mungu anavyotaka ni vile ambavyo atatufafanulia mitume na manabii wale. Mlolongo wa manabii ni wengi, lakini wa mwisho na mtukufu wao ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, huyo ambaye ndiyo tuko naye leo hapa. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alizaliwa na akaja katika uso wa dunia kama mmoja katika wanadamu ambao tangu mazazi yake kulitengeneza maswali mengi ya ni mtu wa aina gani aliyekuja kwa namna hii. Amezaliwa akiwa baba yake ameshafariki, kwa maana amezaliwa akiwa ni yatima, akalelewa na babu yake kama msimamizi wa familia, mzee Abdul Muttalib. Baada ya muda babu yake naye akafariki. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akalelewa na ammi yake, babake mdogo anaitwa Abu Talib, baba yake al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alibaki na ammi yake kwa muda mpaka akawa barobaro, mpaka akafikia umri wa kuoa, na kweli akaoa, akaanza maisha kwa ujumla akiwa anaishi katika mji wa Makka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipofika umri wa miaka 40 ndipo alipojiwa na malaika Jibrail akipewa ujumbe kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo inavyofahamika kwa ufupi tu wa kihistoria. Lakini ukienda kwa ndani sana kwa kina, Jibril si kwamba alikuja kumwambia sasa wewe ni mtume, la. Ukienda kwa ndani kabisa, Bwana Mtume tangu anazaliwa unakuta alikuwa tayari ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenendo wa maisha yake, namna alivyojipambanua katika jamii za watu ambao maisha yao yalikuwa ni ya mrengo fulani, maisha yao yalikuwa ni ya mfumo fulani, yeye akajipambanua kwenye maisha yale, akatambulika kwa utofauti ule ambao alikuwa anajipambanua nao na watu wa jamii ambao walikuwa hawatambui mfumo mwingine, lakini wakaona huyu yuko kinyume kabisa na mifumo ya maisha ya kijamii tunayokwenda nayo. Inatafsirika kwamba tangu mwanzo alikuwa tayari ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tu alipofika umri wa miaka 40 Jibril alikuja kumwambia sasa anza kazi ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini alikaa miaka 40? Hali ya kuwa manabii wengine, mfano Nabiyullahi Yahya, tangu yuko kitandani tayari aliambiwa aanze kazi ya unabii. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya. Ewe Yahya, chukua sheria kwa nguvu, chukua kitabu, anza kazi. Na tulimpa atainahu alhukma sabiya, tulimpa utawala aongoze umma akiwa tangu ni mtoto mdogo kabisa yuko kitandani. Nabiyullahi Isa alayhi salam, pindi Mama Maryam alipokuja naye kwa watu wake, watu wake wakawa wanashangaa, huyu binti hajaolewa, ni ajabu sana kwa jamii yetu na kwa familia yake, kwa utukufu na jina kubwa walilonalo, imekuwaje huyu aje na mtoto asiye na baba? Dhana yao ikawa ni Maryam amefanya uchafu kumzaa Nabii Isa. Pamoja na majibu yote aliyotoa Mama Maryam juu ya jambo lile, lakini tunaambiwa fa asharat ilaihi, kama Qur'ani inavyotuambia, Maryam alimwashiria yule mtoto kwamba ndio aulizwe amekujaje pasi na baba. Qala ana abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Nabii Isa akiwa yuko kitandani bado ni mtoto mdogo, pale pale alisema, maana watu waliuliza kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutavipi tutamzungumzisha mtoto ambaye bado yuko kwenye susu la mtoto mchanga, bado kabisa kitanda cha yuko, hawezi kuzungumza. Lakini Nabii Isa alayhi salamu alisema, mimi ana abdullah, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atani alkitaba, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu. Waja'alani nabiyan, lakini amenijalia kuwa ni nabii, amenifanya kuwa ni nabii kwa umma. Vipi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikaa mpaka umri wa miaka 40 ndio anakuja kuambiwa aanze kazi? Bali wengine wanakwenda mbali kuona kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ubora wake uko wapi, hali ya kuwa kwa muda mrefu alibakia si nabii, wakati wenzie tangu ni watoto wadogo wachanga tayari manabii. Ndugu zangu, ikumbukwe kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, Hakuna mtume baada yake yeye, hakuna nabii baada yake yeye. Ni suala la kiimani, lakini pia manabii wote wanaojitangaza kwamba ni manabii au mitume si kwa kutumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kufikiwa na wahai, wengine wanaita ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, hujiita manabii kwa sababu unabii, nabii neno la Kiarabu lenye linalotokana na nabaa, kuwa na taarifa, kuwa na habari za kimbingu. Wanajiita hivyo kuona kwamba ni wahubiri wa taarifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wanajihisi kwamba wana ujumbe wa kuufikisha, wanajihisi kwamba wana haki ya kuwa wajumbe wa kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu, wakafika mahala kujiita mitume au manabii, jambo ambalo wakian ni swala kiimani, sipendi kuliingia sana, lakini si manabii au mitume kwa waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mfululizo wa manabii na mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni nabii wa mwisho kabisa kupokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na risala yake, ujumbe wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni ujumbe wa mwisho kabisa, hakuna ujumbe mwingine baada ya yeye. Wa alaihi, kwa msingi huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia kumsafisha Bwana Mtume kabla na amsafishe pia baada. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alibaki kwenye jamii yake isiyojua maana ya ustaarabu, katika jamii yake isiyojua maana ya nani Mwenyezi Mungu, jamii inayoabudu mpaka wanyama, jamii iliyokuwa ikiabudu miti, ikiabudu mawe, jamii ambayo ilikuwa ikiabudu mpaka tende, chakula pia, kile chakula ambacho wenyewe wanakila kama chakula pia kilitengenezwa kikawa ni Mungu na watu wanakiabudu. Katika jamii ya watu wa namna hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kwanza ampambanue jamii ione ni mtu wa aina gani, asafishike moja kwa moja, lakini na yeye aiangalie jamii, aione jamii leo, kesho na kesho kutwa. Miaka 40 ni umri wa kuona vizazi kadhaa, kuona makuzi kadhaa, kuona mifumo kadhaa ya maisha ya hawa ambao unakuwa nao, unakwenda nao. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hiyo fursa ya kukaa mpaka umri wa miaka 40, akajiwa na malaika Jibrail alayhi salam akiwa yuko kwenye Jabal Hira. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamfikishia ujumbe wa kwamba sasa da'wa yako, sasa wito wako wa kimbingu, sasa jukumu lako la kuongoza umma, zama za Injili, zama za Zaburi, zama za Taurati, zama za Ibrahim, Nuhu na manabii waliotangulia zimepita. Sasa ni zama yako wewe na ndiye hatima ya huu ulimwengu. Ujumbe wako utabakia kuanzia leo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapohitimisha ukomo wa dunia na viumbe katika ardhi, na kuwe kuna ulimwengu mwingine baada ya ulimwengu tunaoishi leo. Ndugu zangu, Bwana Mtume akapewa utume, anza kazi. Katika da'wa yake, ndugu zangu, kuna mambo kadhaa ya kuyadurusu, zile namna alivyoweza kuianza da'wa yake na kuukomboa umma na kuufikisha hapa tulipo. Na leo tukasema kuna haki ya sisi kusherehekea mazazi ya mtu huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Da'wa yake, ndugu zangu, ilianza kwa kumkomboa yeye mwanadamu kwanza.
Ilianza kwenda kwenye maarifa ya mwanadamu, ilikwenda kwenye utambuzi wa mwanadamu, ilikwenda kwenye kukomboa fikra za mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu kumkomboa mwanadamu ndiyo natija inayoweza kumfanya mwanadamu aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanadamu yeye mwenyewe hajijui, yeye mwenyewe hajitambui, ni ngumu kumtambua mwingine, bali ni ngumu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dawa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kukaa muda wote huu akaiona jamii, ukiangalia ujumbe wake, risala yake ina sifa zote za kuwa ni risala au ujumbe wa mwisho alioleta Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, na ukawa una namna ya kuja kuwa ujumbe wa mwisho unaomfikia mwanadamu na kumwelekeza mwanadamu tangu miaka 1446 iliyopita na hata baada ya miaka 1000 mingine ambayo pengine mwanadamu ataishi, bado atahitajia ujumbe huu kumwenea kwenye harakati zake zote mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ana procedures alizozipita, akawa ana hatua mbalimbali za mwelekeo na mabadiliko ya maisha ya mwanadamu katika kumkomboa na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaanzia hapa ndugu zangu, ili tuone vipi amefaulu na kufanikiwa Bwana Mtume kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipita njia zipi na sisi tupite kwenye njia hizo insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.